Sitawaacha. Ikishamaliza hapa naenda Isongole, lazima itawabeba nyie tukwenda kujenga. Na mkurugenzi usiwaache, umetutengenezea benki ya mafundi, Masasi Construction Company. Mafundi ndio hapa, popote utakapopata kazi, hata ukipata kazi Ruangwa wabebe, lakini ukichanganya na Ruangwa pia sawa. Lakini message yangu ya msingi ni kwamba endelea kuwatumia vijana wetu wa ndani kwenye kazi zetu hapa, wakiwa hapa pamoja na kwa wanajipatia mapato, lakini ujuzi kupata, na hili litatusaidia zaidi. Na mwisho hawa watakuja kuanzisha hata vikampuni vya ujenzi wa nyumba za kawaida na baadaye magorofa, na wengine watakuja kuwa wakurugenzi, mameneja kampuni yako, wewe ukiwa mkurugenzi mkuu mtendaji. Haya ndio mambo ambayo tunahitaji. Sasa Watanzania, TRA iko hapa, usisahau ule wito wa kulipa kodi. Ulipaji kodi uko wa namna nyingi. Unapofanya shughuli yote ukapata mapato, unakuwa na kodi. Lakini Watanzania, msimamie wengine walipe kodi. Kwa namna ipi? Mimi najua kila Mtanzania anapata huduma kwenye biashara mbalimbali. Naenda dukani kununua nguo, naenda mahotelini kununua chakula na vinginevyo. Tumesisitiza, nenda unaponunua, unapolipa fedha, pata risiti. Kitendo cha mfanyabiashara kukupa risiti, tumeweka mfumo wa yeye kulipia kodi ya mauzo aliyoyapata. Ile fedha uliyompa, kuna mgao wa serikali pale, na mgao huu wa serikali ndio tunaweka kwenye mfuko mkuu, tunajenga majengo haya na kuimarisha mikoa yetu, wilaya zetu, vijiji vyetu mpaka vitongoji. Niendelee kutoa wito wa Tanzania, ukienda kununua bidhaa dukani, dai risiti. Ukidai risiti, unamfanya yule akumbuke wajibu wake wa kuweka fedha ya mapato hayo kwenye mfuko wa serikali. Lakini na wewe utakapokuwa unauza, kama una biashara zako, toa risiti ili uweze kulipia mapato hayo uliyoyapata yaingie kwenye mfuko mkuu wa serikali. Na wakati wote wa Tanzania, tusikubali kuandikiwa risiti ya mkono. Wakati huo umepita. Kwa kuandikiwa risiti za mkono tumeshaibiwa sana. Serikali yetu, kwa sababu sasa tunaingia kwenye mapinduzi ya TEHAMA, tunatumia vifaa maalum vya kupatia risiti, inaitwa EFD, kimtambo ambacho unanunua. Lazima risiti upate kwenye kimashine hicho baada ya kuwa umelipa. Kwa kufanya hivyo, tunajihakikishia kwamba mashine ile ni rasmi, inatambuliwa na mamlaka yetu ya mapato na inatuma taarifa za fedha mamlaka ya mapato na inapeleka fedha kwenye mfuko mkuu. Kwa haya ndiyo maelekezo ambayo wakati wote wa Tanzania tukikutana, lazima ni muhimu tukumbushane, kila mmoja aweze kulipa kodi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa kuwa jengo hili bado linajengwa, nimepata taarifa nzuri kutoka kwenu, hatujasikia wizi wizi hapa tukakwamisha jengo hili. Si nyie mafundi wenyeji wala Watanzania mnaokaa jirani, hatujasikia kasoro ya kwamba mfuko wa saruji umeibiwa, nondo zimeibiwa, mchanga sijui umeibiwa, mawe yameibiwa. Kwa kweli miradi yote niliyotembelea sijapata sifa mbaya kwenu, jipigieni makofi. Tunahitaji uadilifu aina hii ili miradi yetu ikamilike, ifike mahali pazuri. Kwa hiyo niwapongeze wananchi kwa kulinda shughuli za hapa, na mkiona mtu yoyote anakuja kuleta madhara, mtoe taarifa haraka sana. Tunawashukuru na kuwapongeza mafundi wetu, wataalamu wetu, endeleeni. Malengo ya mkandarasi yatimie, apate faida, atuajiri sisi na wengine wanaotaka kuajiriwa kwenye majengo mengine. Na sisi tutampa miradi, tutampa miradi mingi. Masasi Company tunaijua. Tuwapongeze pia TRA wenyewe kwa kazi kubwa mnayoifanya sasa nchini, inawezesha hata serikali kuongeza bajeti zake za kutekeleza miradi ndani ya nchi hii. Tulianza 32, kwenda 36, kwenda 39, leo tuko kwenye 40 na ngapi trilioni. Hii ni kwa sababu taasisi yetu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania inafanya kazi yake ya kukusanya kwa kiasi kikubwa mapato kila mahali, na Kutuhakikishia kuwa tunao uwezo wa kulipa, kutenga bajeti zetu wenyewe. Na mkakati wetu, nataka niwaambie watumishi wetu wa TRA, ni kuongeza bajeti yetu ile ya 100%, angalau asilimia mpaka 95 iwe ni mapato yetu ya ndani. Kama kuna yeyote anataka kuja kutuunga mkono, basi tumwachie tu 5%. Tunataka tuondoe utegemezi wa mapato yetu ya bajeti ndani ya serikali. Kwa hayo ndio malengo yetu. Sisi tuna imani kubwa na nyie, endeleeni kuchapa kazi. Ukiwa na tatizo lolote msisite, tualikeni tuje tuliondoe ili muendelee vizuri, kwa sababu nyie ndio moyo wa serikali yetu. Niwashukuru mkuu wa mkoa na serikali, sekretarieti yako ya mkoa na wananchi wako, machifu mkiwemo, kwa kuhakikisha kuwa miradi hii inatekelezwa kwenye maeneo haya kwa usalama kabisa. Wewe na kamati ya ulinzi wa usalama unafanya kazi nzuri ya kodi. Sasa huwezi kuboresha makusanyo bila kuwa na maeneo ya kufanyia kazi. Kwa hiyo mamlaka yetu inaendelea kufanya maboresho, tena maboresho yenye viwango kama unavyoona, na hii inafanana na Songwe yenyewe. Songwe oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! TRA oye! Nawashukuru sana, nawashukuru sana TRA, muendelee vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza.